Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa ili kuwaeleza jamii na umma wa Tanzania kuwapa mrejesho wa vikao kazi vya Umoja wa Makampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Kwa jina naitwa Mr. Amani Ernest Mbijima, mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Patmes Security Company Limited, makao makuu Manyara. Nimeambatana na sekretarieti nzima ikiongozwa na katibu mkuu wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Na vikao hivi vilianza tarehe 12 na tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, makao makuu ya Jeshi la Polisi. Kikao na ISP Afande Katamiti, mkuu wa kitengo cha kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Lengo la kufanya hicho kikao ilikuwa ni kushauriana na kuelekezana kuhusu changamoto mbalimbali zinazoihusu sekta binafsi ya ulinzi Tanzania, na lengo ilikuwa ni kuimarisha huduma bora na imara zinazoweza kutolewa na kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Hivyo vikao hivyo, hicho kikao tulikifanya, na baada ya hicho kikao kikaja kikao cha tarehe 21 na 22 ambacho tulikaa na afande kamishna wa Jeshi la Polisi kitengo cha polisi jamii Tanzania, Afande CP Shilogile, na kikao hichi kilikuwa pia ni kikao kazi cha kushauriana mambo mbalimbali ndani ya sekta, na kikubwa kikao hichi kiliangalia changamoto mbalimbali zinazoweza kukabili sekta hii, lakini pia tulikuwa tukiangalia yale mazuri na majukumu ambayo kampuni binafsi ya ulinzi zinaweza kufanya na kuleta tija kama msaidizi wa Jeshi la Polisi. Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ina ushirikiano mzuri na Jeshi la Polisi, na tunaamini tunafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Afande IGP, na tupo chini ya kanuni na sheria za kibali kipya. Malengo yetu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ni kuunganisha kampuni binafsi za ulinzi Tanzania kuwa pamoja. Kwa hiyo ni nchi nzima, mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Hilo ni lengo kubwa la kuunganisha kampuni zote kuwa katika umoja. Lengo lingine ni kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na Jeshi la Polisi ili kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia na mali zao siku zote wako salama. Lengo lingine la Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ni kampuni zote ziweze kutoa huduma iliyo bora na kwa kuzingatia weledi wa wakurugenzi na weledi wa walinzi. Kwa hiyo mpango kazi tulionayo ni kuhakikisha kunakuwa kuna semina za mara kwa mara za wakurugenzi ili kuweza kuwaelimisha, kupata elimu na kukumbushana na kujengeana uwezo ili kuhakikisha kwamba wakurugenzi wanasimamia kazi hii ya ulinzi binafsi ipasavyo. Lakini pia tutahakikisha tunasimamia viongozi kuwapeleka kwenye mafunzo mbalimbali ambayo kimsingi tumeshayapendekeza katika Jeshi la Polisi wapatiwe askari walinzi wa security guard ili waweze kutoa huduma inayofanana na mazingira tulionayo sasa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, malengo yetu ni hayo, lakini lengo lingine pia ni kusaidiana kuhakikisha kwamba kampuni zote, wakurugenzi na wafanyakazi wote tunakuwa tunaweza kusaidiana katika changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ili kuhakikisha kwamba tunakuwa imara siku zote katika kusaidia Jeshi la Polisi kuhakikisha ulinzi na usalama wa mali zao. Lakini lengo la mwisho ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja wenye nguvu na kuwa na sauti moja, kwa sababu tunapokuwa tunafanya hii kazi ambayo inasimamiwa kwa taratibu na kanuni za nchi, kuna maelekezo yanayokuja kwenye sekta, lakini pia kuna maelekezo ambayo sisi tunaona kama changamoto ya kwenda kuziambia mamlaka. Kwa hiyo tumeunda chombo chetu cha Umoja wa Makampuni Binafsi ya Ulinzi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaweza kusema kwa utaratibu ulio rasmi, lakini pia tunaweza kupewa maelekezo kwa mfumo ulio rasmi. Zaidi sana natoa wito kwa kampuni zote za ulinzi binafsi za ulinzi Tanzania kuhakikisha kampuni zote binafsi zinakuwa zinatoa huduma ya ulinzi kwa kufuata misingi na taratibu zilizowekwa, hasa kuzingatia masharti ya kibali kinachotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Afande IGP. Kampuni zihakikishe zinalipa kodi, zinaajiri wafanyakazi wenye mafunzo ya uaskari, lakini kampuni pia zihakikishe zinalipa wafanyakazi kwa wakati. Zihakikishe kampuni za ulinzi binafsi zinalipa michango ya mifuko ya jamii, lakini pia ihakikishe zinajiunga katika mifuko ya OSHA, WCF kwa ajili ya huduma nzuri kwa wafanyakazi wapatapo majanga, lakini pia kuwa na usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo pia natoa wito kampuni za ulinzi binafsi ziwe tayari kwa masaa 24 kuhakikisha zinatoa ushirikiano, kwa maana kwamba sisi tuko chini ya jeshi la polisi na ni polisi wasaidizi. Kwa hiyo kwa masaa yote kuhakikisha tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao. Lakini pia natoa wito kwa askari walinzi wote ambao tumewaajiri nchi nzima wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa kuzingatia sheria ya ajira na mahusiano kazini. Waheshimu mikataba yao, lakini pia wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa weledi, lakini wahakikishe mafunzo yanapotokea na wanapochaguliwa kwenda kuongeza maarifa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, wawe tayari, wawe wasikivu, watiifu, waaminifu ili waweze kuifanya kazi hii, kwa sababu kazi hii ni taaluma na inahitaji uzalendo. Rai yangu kwa wahalifu wote, wahalifu ni marufuku na tunalaani vitendo vya uhalifu na tunalaani na tunasema tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi masaa 24 kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo uhalifu haukubaliki na uhalifu unahatarisha usalama na uhai wa wananchi wetu. Uajiri wa walinzi waliozidi umri wazee huu unatokana na miongoni mwetu kutokuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kufata kanuni na maelekezo yote yaliyotolewa kwenye kibali. Ndiyo maana hapo awali nilikuwa nikitoa maelekezo, nilisema kwamba kampuni zote zifate taratibu na kanuni zote zilizowekwa kwenye masharti ya kibali cha afande IGP. Kinaeleza umri, maslahi, mifuko ya jamii na namna ambavyo wanavyotakiwa kupata maslahi yao. Lakini hawa wafanyakazi wazee wanatokea kwa sababu kuna kampuni bubu ambazo hazina vibali, hazina usajili BRELA, na hizo kampuni zinakuwa zinashonesha sare, zinawavalisha hawa wafanyakazi, wanaonekana kuwa ni kampuni za ulinzi, alafu baadaye kumbe ni kampuni ambazo hazina hata ofisi. Sasa sisi tuko tayari kushirikiana na kitengo cha polisi jamii Tanzania kupitia kwa afande CP Shilogile ambaye ni mkuu wetu na msimamizi mkuu wa taasisi na sekta hii ambayo tunaifanyia kazi, ili kuhakikisha hawa wote wenye kampuni bubu ambao kimsingi wanakuwa hawajapimwa katika mizani, hawajulikani tabia zao, lakini haijulikani mitaji yao. Ndio maana hata katika kulipa ujira inakuwa changamoto, kwa sababu sheria na kanuni za kuanzisha kampuni zinataka unapoanzisha uwe na kiasi cha fedha kama mtaji, ili kama utafanya shughuli ambayo itachukua miezi miwili au mitatu kuweza kulipwa malipo ya huduma uliyoitoa, basi uwe una uwezo wa kulipa angalau wafanyakazi zaidi ya miezi mitatu na kuendelea. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kampuni zote ambazo ni bubu, ambazo hazifuati taratibu na sheria zinaondolewa, ili kampuni zenye zilizosajiliwa kisheria zifanye kazi yake kwa weledi na tupate Kurudisha uaminifu na kuzidisha uaminifu kwa raia na jamii nzima ya Tanzania tunayoihudumia, ili ulinzi uendelee kuwa imara na kuondoa tamaa za walinzi ambazo pengine hao wafanyakazi wanaweza kugeuka kuwa wahalifu kwa kukosa maslahi yao.
Kwa majina naitwa Abel Dendwa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Adel Security Guards Company Limited, lakini ni katibu mkuu Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, kwa kifupi UKUTA. Tuna uzinduzi na mkutano mkuu wa uchaguzi wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 10 katika 2022 katika ukumbi wa hapa Dodoma Hoteli. Kwa hiyo natoa wito kwa wakurugenzi popote pale walipo wahamasike kuja kuungana na umoja ambao unawasemea wakurugenzi na kusemea sekta kama ambavyo mwenyekiti ametoa malengo ya umoja wetu pia. Mwenyekiti wetu ametoa maelekezo kwamba tulikuwa na vikao, ni kweli tarehe 12 na 13 tulikuwa na vikao, lakini pia tarehe 22 tumepata fursa ya kwenda bungeni, na kilichotupeleka bungeni ilikuwa ni pamoja sasa kufikisha umoja wetu pia kwenye mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo na bunge pia. Naelekeza watendaji wenzangu pia huko kwenye mikoa yao washirikiane na jeshi la polisi kwa ngazi ya wilaya na mikoa ili kusudi wafanye kama walichofanya wenzetu mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam wameshirikiana na jeshi la polisi kukomesha PANYA Road, na kampuni zetu zimeshiriki kutoa mafuta, kutoa gari za patrol na kutoa askari. Kwa hiyo ushirikiano ulioanza mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamanda wa kanda maalum Afande Muliro, kwa kweli uzunguke katika mikoa yote, polisi na kampuni zetu zishirikiane kama mfano wa Dar es Salaam.
Jina naitwa Khalid Adinani Ajali, mkurugenzi wa kampuni ya Kwanza Security na mweka hazina msaidizi wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Kumbusha wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi Tanzania kutoa michango yenu kwa wingi ili tuweze kukutana Dodoma siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 kwenye swala letu la uzinduzi na uchaguzi wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania. Pesa yako tuma kwenye lipa namba au akaunti. Lipa namba ni 59 90 89 4, Umoja wa Makampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Akaunti namba 50 51 00 86 50 2, NMB Bank tawi la Dodoma, Umoja wa Makampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Hizi ndio namba za kutoa michango yetu ili tuweze kufanya kikao, tuweze kufanya mkutano wetu na mkutano wetu kwa ufanisi katika ukumbi wa New Dodoma Hoteli Dodoma siku ya tarehe 27 mwezi.